بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na majlisi ya tano katika kumjibu Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyyah juu ya batil nyingi ambazo amezungumza, na tumeahidi silsila hii itakuwa ni kuendelea katika kuyarudi yale yote ya dhalala ambayo ameyazungumza. Nas'alullaha at-tawfiq was-sadad. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ningependa kumshauri Bwana Faridi Hadi anapo pekura pekura mambo katika mitandao, hasa katika Google, basi awe yanachuja ma sahha wa dha'ufa, baina yale ambayo yamesihi na yale ambayo ni dhaifu, kwa sababu tarika ya ahlu sunna wal jamaa. Lakini yeye anasema hataki tarika hiyo, yeye ni anatosheka kuwa Muislamu lakini hataki. Lakini tunamwambia tarika ya ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa la ya'khudhuna ma habba wa dabba. Ahlu sunna wal jamaa hawachukui kila kitu, hasa mtu ambaye msomi unasipikana na ilmu, unaingia katika Google na kukomba kila kilichokuwemo. Hii si katika tarika ya watu wasomi. Watu wasomi wanachukua kile kilichokuwa sahihi na wanaacha kile kilichokuwa batil. Lakini yeye anakomba ma habba wa dabba. Fa ahlu sunna wal jamaa la ya'khudhuna ma habba wa dabba, ya'khudhuna ma sahha wa yatrukuna ma dha'uf. Yale yaliyosihi yanakwenda sambamba na Qur'ani na Sunna huwa ndo anayachukua, na yale ambayo yanakwenda kinyume na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam huwa wanaachana nayo. Sasa katika maajabu ambayo Bwana Faridi maneno aliyoleta ambayo ameyaokota sijui kama kwenye Google au wapi, Allahu aalam, Allah ndo anajua wapi alipokuwa anasoma maelezo hayo. Akawa anasema fal bid'atu tanqasimu ila qismain, kwamba bid'a imegawanyika katika vigawanyo viwili. Akasema na leo wameligeuza hili neno bid'a mpaka ukilitamka inakuwa ni upotovu tu, hakuna maana nyingine. Lakini anasema fal bid'a tanqasimu ila qismain, bid'a imegawanyika katika vigawanyo viwili. Akasema kigawanyo cha kwanza bid'atu dalala, ni bid'a ya upotevu. Akasema fahiya almuhdatha almukhalif lilqur'ani was-sunnah, Akasema ni ule uzushi ambao unakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Bila shaka uzushi ambao unakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, hiyo ni bid'atun ad-dalalah. Lakini akaleta maajabu katika alqismu thani, akasema wa bid'atu huda, na bid'a ya uongofu, wa hiya almuhdatha almuwafiq lilkitabi wassunna. Anasema nao ni uzushi wenye kuwafikiana na kitabu na sunna. Kwanza, hadha at-taqsim batil. Taksimu hii ya kusema bid'a, kuna bid'atu huda, hii ni taksim ya batil bi umurin taliya, kwa mambo yafuatayo, kwamba hii taksim ni taksim ya batil kwa mambo yafuatayo. Ya kwanza, ar-Rasul alayhi salatu wassalam kasama ash-sharia bihuda wa bid'a. Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe ameigawa sheria ya Uislamu katika huda ambayo ni sunna na bid'a, kama jaa عند الإمام مسلم في صحيحه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، كما ilivyokuja katika sahih ya al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi kwa hadithi ambayo ameisimulia Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ihmarrat aynahu, anapotoa khutba, anapokhutubia macho yake hupiga wekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake huwa juu, washtadda ghadabuhu, na hasira zake huwa juu sana, yani huwa kali hasira zake, hatta kaannahu mundhiru jaishi, anasema mpaka anafikia kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam analionya jeshi. Yaqulu sabbahakum wa massakum, anasema akiliambia jeshi kwamba asubuhi yenu au jioni yenu mtakuja kuvamiwa na maadui. Sasa amiri jeshi anapozungumza na wapiganaji wake na kuambia kwamba mtakuja kuvamiwa na maadui ima asubuhi yenu au jioni yenu, ni namna gani anavyokuwa mkali na mkakamavu katika kuzungumza jambo hilo. Anasema wayaqul, na husema Mtume alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain, nimetumwa mimi na kiyama kama viwili hivi. Anasema wayaqrunu baina isba'aihi as-sababati wal-wusta, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambatanisha vidole vyake viwili, kidole cha shahada na kidole cha katikati. Yaqulu amma ba'd, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama baada ya utangulizi, fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika maneno yaliyokuwa bora ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bora ya maneno ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo uliokuwa bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo ya shari ni yale yaliyozushwa. Wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu bid'atin dalalah, na kila uzushi ni upotevu. Alhadith. Kwa katika hadithi hii tunaona kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qasama ash-sharia baina huda wa bid'ah. Mtume ameigawa sharia baina ya huda ambayo ni sunna na bid'ah, wala hakugawa kwa taksimu hii aliyokuja nayo Bwana Faridi Kwamba kuna bid'atu dalala na bid'atu huda. Lakini jambo la pili kwamba taksimu hii ni taksimu ya batil. Hadha at-taqsim jamaa baina an-naqidain, taksimu hii imekusanya vitu viwili ambavyo vyenye kupingana. Imekusanya vitu viwili vyenye kupingana. Kwa maana Bwana Faridi ameleta mambo mawili ambayo yenye kupingana, aljamu baina an-naqidain, au wanasema aljamu baina an-nadhair wal-adad, kwa maana kukusanya baina ya kitu na kinyume chake ukaweka wakati mmoja. Kwa mfano kulala na kuamka. Huwezi kusema hadha ar-rajul naimun mustayqid, kwamba mtu huyu amelala ameamka, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo haviwezi kukusanyika pamoja. Huwezi kusema bid'atu huda, bid'atu huda, yani bid'a ikawa na ni bid'a ya uongofu. Hadha jam'u baina an-naqidain, hapa ni kukusanya baina ya vitu viwili vyenye kupingana. Waljamu au jam'u baina an-nadhair wal-adad, wa hadha amrun mustahilun, na jambo hili haliwezekani. Huwezi kukusanya vitu ambavyo havifanani. Huda na bid'a haviwezi kufanana. Halafu anasema hiyo taarifu yake, wa hiya almuhdatha almuwafiq lilkitabi was-sunna. Fakaifa almuhdatha yuwafiq alkitab was-sunna? Vipi jambo lililozushwa litakuwa linawafikiana na kitabu na sunna? Na ikiwa jambo linalozushwa linawafikiana na kitabu na sunna, sasa ipi njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ile ambayo inawafikiana na Qur'ani na Sunna. Ama bid'a siku zote inakuwa ni yenye kukhalifiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ameleta aljamu baina an-naqidain, ameleta mkusanyo baina ya vitu viwili vyenye kupingana. Na hapa ananikumbusha maneno ya Umar ibn Abi Rabi'a. Umar ibn Abi Rabi'a katika diwani yake ana shairi yake inayosema ayuha almunkihu tharaya suhailan amaraka Allahu kayfa yaltaqiyani hiya shamiyatun idha mastaqallat wa suhailun idha istaqalla yamani. Anasema ayuha almunkihu tharaya suhailan, ewe mwenye kumwozesha au mwenye kumfungisha ndoa Thuraya kwa Suhaila, amaraka Allahu kaifa yaltaqiyani, Allah hupe umri mrefu. Kaifa yaltaqiyani, vipi wataweza kukutana wawili hao? Hiya shamiyatun idha mastaqallat, huyo Thuraya akijipambanua yeye ni Msham, wa Suhailun idha istaqalla yamani, na Suhail naye akijipambanua ni Yemen. Kwa vipi utamkusanya? Utakusanya Yemen na Sham ukaeka pamoja. Na maneno haya wanasema ni mathal, lakini huyu Athuraya na Suhail wanasema hizi ni nyota ambazo wanazitumia wasafiri katika kusafiri kwao, sawa sawa wasafiri ambao wanasafiri baharini au jangwani. Wale ambao walikuwa wakisafiri kuelekea Yaman walikuwa wakiitumia nyota hiyo ya Suhail katika kufika safari yao, na wale ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Sham walikuwa wanatumia Athuraya. Ndio maana akasema maneno hayo, kwa maana ni vitu viwili huwezi kuvikusanya pamoja. Hii nyota iko Sham na nyingine iko Yaman. Kwa ndo akasema maneno hayo, ayuhal munkihu tharaya suhailan Amaraka Allahu kaifa yaltaqiyani hiya shamiyatun idha mastaqallat wa suhailun idha istaqalla yamani. Kwa hiyo taksimu hii la yastaqim abadan abadan, bid'a haiwezi kuwa ni huda. Kisha akaendelea kusoma maelezo yake Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iya, akasema wa hadha at-taqsim mafhumun min hadithi al-Bukhari wa Muslim, na taksimu hii imechukuliwa kuwa ni mafuhumu kutoka kwenye hadithi ya al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya hasa imekuja sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Man ahdatha, yoyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Na Bwana Faridi alipofasiri hadithi hii akasema katika jambo letu hili, kwa maana katika dini yetu hii, na wa hadha haq, jambo letu kwa maana dini yetu, katika dini yetu hii, ma laysa minhu, yale yasiyokuwemo, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, kwa maana atarejeshiwa nayo mtu mwenyewe. Na hapa imekuja masdar wa iradatu ismu maf'ul, imekuja masdar lakini kinachokusudiwa ni ismu maf'ul ay mardud. Baada ya kuileta hadithi hii akasema Bwana Faridi, na hapa imekuja kwa sharti, likiwa hilo jambo halimo katika dini. Je, akianzisha likawa limo katika dini nalo litakuwa ni rad? Akauliza akasema la, hilo litakuwa ni makubul. Sasa hapa Bwana Faridi ameshindwa kufahamu ibara hii ya kibalagha, ibara hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hii ni ibara ya kibalagha ambayo wanawachuoni wanasema hiyo ni sifatun kashifa, ni sifa iliyokuja kuweka wazi. Na sifatun kashifa siku zote inakuwa maujudun daima fil mawsuf, inakuwa siku zote ipo katika kile chenye kusifiwa. Wa bidhikrihi yatamayazu almawsuf, na kwa kule kutaja kwake kinapambanuka kile chenye kusifiwa. Wayattadhihu almuradu bihi lilmukhatab, na makusudio kwa yule kwa mukhatab, yule anayezungumziwa, jambo hilo linakuwa wazi kwake yeye. Kwa hii haina mafuhumu, sifatun kashifa la mafhuma laha, haina mafuhumu. Labda tutoe mifano ya sifatun kashifa kama wanavyoelezea wanazuoni wa balagha. Mfano hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume alayhi salatu wassalam aliposema la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema si halali damu ya mtu Muislamu aliyeshuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mjumbe wa Allah, illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa mambo matatu. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akayataja mambo matatu haya. Kwa wanawazuoni wanasema hadha wasfun kashifun, huu ni wasfu ambao uliokuja kuweka wazi. Lianna almuslim la yakunu musliman illa idha kana yashhadu tilka ash-shahada, kwa sababu muislam hawezi kuwa ni muislam isipokuwa Pale atakapokuwa ametamka hiyo shahada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali damu ya mtu Muislam yashhadu an la ilaha illa Allah, aliyeshuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah, atakayeshuhudia hivyo basi si halali kumwagwa damu yake. Sasa hapa Bwana Faridi usije ukasema kwamba je, ikiwa la yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ikiwa hakushuhudia hilo, ni Muislam lakini hakushuhudia hilo, kwa maana hawezi kuwa Muislam. Hiyo ni sifatun kashifatun bayina la mafhuma laha. Hiyo imekuja kuweka wazi, lakini haina mafuhumu kinyume chake. Kwa sababu ukisema kwamba je, ikiwa hakushuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, huyo atakuwa si Muislamu. Sasa hii ni istifada ambayo inapatikana kutoka kwenye ilmu albalagha. Nafikiri pengine arejee katika vitabu vya balagha, anaweza akalifahamu jambo hilo. Au kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 38 suratul An'am, Allah aliposema wala ta'irun yatiru bijanahihi, wala hakuna ndege mwenye kuruka kwa mabawa yake. Yaqulu almufassirun hadha wasfun kashifun falaysa hunaka tayrun yatiru bijanahihi wa akhar la yatiru bihima, hakuna ndege ambaye anaruka kwa mabawa yake mawili na mwingine haruki kwa mabawa yake hayo. Wa akhar la yatiru bihima, na mwingine anaruka lakini si kwa kutumia hayo mabawa. Hakuna kitu kama hicho. Hii ni sifatun kashifatun bayina la mafhuma laha. Labda tumpe mfano mwingine, tumuongezee mfano mwingine wa tatu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuambia ummahatul mu'minin, waqarna fi buyutikunna, na tulieni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo yenu, wala tabarrajna, wala msidhihirishe mapambo na mahasini yenu, tabarrujal jahiliyati alula, udhihirishaji wa mapambo wa jahilia ya mwanzo. Wa hadha aidan wasfu aljahiliya bilula wasfun kashifa au wasfun kashifun, ni wasfu uliokuja kuweka wazi. Laisa hunaka jahiliyatun ula wa ukhra thaniya, hakuna kwamba eti hii jahilia ya kwanza, je, wakidhihirisha mapambo yao kwa jahilia ya pili itakuwaje? Kwa laisa hunaka jahiliyatun ukhra, hakuna jahilia kwamba kuna ya kwanza halafu kuna nyingine, kwa sababu huu ni wasfun kashifun la mafhuma laha. Labda tumuongeze pia na mfano mwingine, pengine Bwana Faridi atafahamu. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala ta'kulu riba adha'afan mudha'afa. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala msile riba adha'afan mudha'afa, kwa nyongeza na nyongeza, au kwa kuongeza na kuongeza. Katika kauli hii Allah, falam yaqul ahadun min almufassirin bijawazi akli riba idha kana ghairu mudha'af, wa inma hamalu alqayd fi alaya ala annahu qayd aghlabi la mafhuma laha. Hakuna yote katika wafasirina wa Qur'an aliyejuzisha kula riba pale itakapokuwa ni ghairu mudha'af, si kwa kuongeza. Wa inma hamalu alqayd fi alaya, wameichukua hii qaidi katika aya ala annahu qaidun aghlabi, ni wasfun kashif La mafhuma laha, hauna kinyume chake, kwa maana riba ni haramu, sawa mtu akila kwa kuongeza au pasina kuongeza. Sasa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, hii ni sifatun kashifatun bayinatun la mafhuma laha, haina mafhumu bwana Faridi.
Ama neno aljamaa, neno aljamaa wanasema yutlaqu ala ahli sunna laqabu aljamaa. Laqabu aljamaa pia linatumika kwa ahli sunna likiwa linafanywa idhafa na au linaunganishwa na neno ahli sunnati wa aljamaa. Kwa hiyo ni laqab yao ahli sunna wal jamaa, pia ni laqab yao neno aljamaa. Na hilo limekuja katika hadithi ya Hudhaifa ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akifahamu mambo ya fitan. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika watu ambao wanafahamu fitan basi ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Katika hadithi Hudhaifa alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ya fitan, anasema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil shar makhafatan an yudrikani. Anasema walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na khairi, lakini mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na shari, ili kwa kuhofu, hali ya kuhofu kwamba nisije nikadirikiwa na shari. Kwa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna fil jahiliyyati wa shar, tulikuwa katika zama za jahiliya na shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah katuletea khairi hii, yani khairi ya Uislamu. Fahal min ba'da hadha alkhair min shar, je, baada ya khairi hii ya Uislamu utakuja shari huko mbele? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, shari itakuja. Qala wa hal min ba'da dhalika ash-sharr min khair, na je baada ya shari hiyo itakayokuja kutakuja khairi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na'am, wa fihi dakhnun, khairi itakuja lakini ndani yake itakuwa ina ukungu. Qalu wama dakhnuha ya Rasulullah, akamuuliza ukungu wake ni nini ya Rasulullah? Akasema du'atun ala abwabi jahannam, kutakuja na walinganizi ambao wapo katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yoyote atakayewaitikia walinganizi hao watakuwa qadhafuhu fiha, watamtumbukiza katika jahannam. Yule ambaye atakayekuwa anaitikia wanamtumbukiza katika jahannam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigia mfano wale walinganizi waliokuwepo duniani ambao wanalingania katika batil, ni mfano kwamba wamesimama katika milango ya jahannam. Kwa wale ambao wafuasi wanaowafuata wao wanawachukua na kuwatumbukiza katika jahannam. Hudhaifa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao watakuwa ni kina nani? Sifuhum lana ya Rasulullah, hebu tutajie sifa zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hum min jildatina au hum min bani jildatina wayatakallamuna bialsinatina ta'rifuhum wa tunkir, kwamba hao watu watakuwa wanatokana na sisi, kwa maana ni Waislamu. Wayatakallamuna bialsinatina, na watakuwa wanazungumza kwa lugha zetu, kwa maana watazungumza biismi alislam. Lakini anawaambia hao utawafahamu na utawapinga.
Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, madha asna in adraktu dhalik, ikiwa nitadiriki hao viongozi, yani hao ambao walinganizi, natakiwa nifanyeje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, talzam jama'ata almuslimina wa imamahum, utalazimiana na jamaa ya Waislamu pamoja na imamu wao. Kwa baadhi ya ahlul ilm wakalitoa neno jamaa katika hadithi hii ya Hudhaifa alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Hudhaifa, talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum. Qala Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, amesema al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahmatullahi ta'ala alayhi katika sharhi ya Aqidati at-Tahawiyya, anasema jama'atul muslimin hum as-sahaba, jamaa ya Waislamu kwa maana ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wattabi'una lahum biihsanin ila yaumiddin, na wale watakaowafuata njia ya masahaba mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana utalazimiana na watu hao ambao walioshikamana na njia ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa minhum man khassa mafhumu aljamaa biannaha jama'atu as-sahaba au jama'atu almuslimin, na wako ambao wamehusisha mafhumu ya jamaa kwamba ni jamaatu sahaba kama al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, au jamaatu almuslimin idha ijtama'u ala amiri, au kundi la Waislamu watakapokuwa wamekusanyika juu ya kiongozi, kwa fala yajuzu al-khuruj alayhi, fala yajuzu al-khuruj alayhi, haitajuzu kutoka dhidi ya huyo kiongozi. Kwa maana wale walioshikamana na kiongozi kiongozi aliyekuwa Muislamu, hao watahesabika kuwa ni jamaa. Wa hadha ikhtiyaru at-Tabari rahimahullah, na hii ni kauli ambayo ameichagua al-Imam at-Tabari. Pia wa jama'atu al-muslimin idha ijtama'u ala amri wa huwa ijma', kwa maana jama'atu al-muslimin nakusudiwa idha ijtama'u ala amrin, watakapokusanyika katika jambo, na hii inahesabika kuwa ni ijma', kwa maana wote wakakubaliana juu ya jambo moja, basi hao wanaitwa kuwa ni jamaa. Au jama'atul mujtahidin duna ghairihim minan nas, wa huwa ikhtiyaru al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari katika maana ya jama'atul muslimin anakusudia ni jama'atul mujtahidin, kinyume na duna ghairihim minan nas, kinyume na wasiokuwa hao katika watu. Hiyo ni ikhtiyar al-Imam al-Bukhari. Na wengine wakasema as-sawadu al-a'zam min ahli al-Islam, ni kundi kubwa katika Waislam. Wa kullu hadhihi al-maani haqqun kama dhakara dhalika al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, na haya ameyataja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari. وخص الإمام أبو حنيفة لفظ الجماعة بالاجتماع على مسائل الاعتقاد. أما الإمام أبو حنيفة katika al-Intiqa yametaja kwamba tamko la jamaa ni ijtimaa ala masail al-i'tiqad, kukusanyika katika masail ya al-i'tiqad. Anasema katika al-Intiqa, anasema al-jamaa an tufaddila Aba Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman. Jamaa kwanza ni kumfadhilisha Abu Bakar na Umar na Ali na Uthman, kwa maana atakayekuwa hawafadhilishi masahaba wanne hao, huyo anatoka katika jamaa. Kwa hiyo anatoka hapo Ar-Rafidha. Kadhalika pia wanatoka hapo An-Nasiba wal Khawarij. Akasema wala tantaqis ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala usimtie dosari yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio utahesabika humo katika jamaa.
Wala tukaffiru an-nasa bidhunub, wala usiwakufurishe watu kwa madhambi wanayoyafanya kama wanavyofanya al-khawarij. Makhawarij wao kwamba kila mwenye kufanya dhambi kubwa basi ametoka nje ya Uislamu. Watusalli ala man yaqulu la ilaha illa Allah, na utasali nyuma ya kila yule ambaye amesema la ilaha illa Allah. Wa khalfa man qala la ilaha, wa tusalli ala man yaqulu la ilaha illa Allah, na utamsalia kila yule ambaye amesema la ilaha illa Allah. Wa khalfa man qala la ilaha illa Allah, na kusali nyuma ya kila yule ambaye amesema la ilaha illa Allah. Idhan fa al-Imam Abu Hanifa yu'arrifu al-jamaa bi ba'd mabadi allati shadda anha al-mubtadi'a. Kwa maana al-Imam Abu Hanifa anatolea taarifu ya neno al-jamaa kwa baadhi ya misingi ambayo wamekwenda kinyume nayo misingi hiyo watu wa bid'a. Kwa kujinasibu na neno Ahlus Sunna wal Jamaa ni jambo ambalo halina makosa yoyote katika sharia, na wala mtu hatakiwi kutosheka tu kusema kwamba mimi ni Muislamu. Wewe ni Muislamu gani? Na umma huu umegawanyika katika makundi mengi, bali wanasema ahlul ilmi hayo 73 aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam huenda yakapitiliza, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja hayo 73 ala almubalagha, kwa maana makundi yatakuwa ni mengi, kwa maana ametaja kwa maana ya mubalagha na sio kwa maana ya hasr. Baadhi ya ahlul ilm wamekwenda na kauli hiyo. Tayib, pia vile vile sio makosa kujinasibu na as-salafia, kwa sababu neno as-salafia ni muradif wa ahlus sunna wal jamaa. Neno as-salafia maana yake ni ahlus sunna wal jamaa, maana yake ni ahlul hadith wal athar, maana yake ni al-firqatu an-najia, maana yake ni at-taifatu al-mansura na ahlul al-ittiba'. Kwa maana haya yote ni majina ya neno as-salafia, kwa sababu neno as-salafia ni nisbatun ila salaf, ni nisba ambayo inanasibishwa na as-salaf, kama vile mtu kusema ash-shafi'iyya ni nisbatu ila al-imam ash-Shafi'i. Kwa kusema as-salafia ni nisbatu ila as-salaf, na matamko haya wanayatumia kwa wingi, hasa aimmatul hadith. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu Siyaru A'lam an-Nubala, al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anapotaja tarjama ya maulama anasema wakana shafi'iyan salafiyan, au utaona anasema wakana hanafiyan salafiyan. Kwa hiyo ni matamko ambayo ahlul ilmi wanayatumia. Amma lintisab ila as-salaf, ama jambo la kujinasibisha na salaf, haka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi al-ijma' ala sihhati al-intisab ila as-salaf. Ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ametaja ijma' juu ya kusihi kujinasibisha na as-salaf, kujinasibisha na wema waliotangulia. Ametaja katika al-Majmu' al-Fatawa fi raddihi ala qawli al-Izz ibn Abd as-Salam, alipokuwa akimjibu au akijibu juu ya kauli au ya al-Izz ibn Abd as-Salam aliposema wal akhar yatasattaru bimadhhab as-salaf, na mwingine anajificha kwenye madhhab ya as-salaf. Aliposema maneno haya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akamjibu akasema, wala aiba ala man adhhara madhhab as-salaf Wantasaba ilayhi wa'tazza ilayhi bal yajib qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema hakuna aibu ala man adhhara madhhab as-salaf, kwa yule ambaye atakayedhihirisha madhhab ya salaf, madhhab ya waliotangulia, yani wema waliotangulia katika masahaba na waliofuata masahaba kwa wema, wantasaba ilayhi, na akajinasibu kwenye usalaf, wa'tazza ilayhi, na akajitukuza kwayo, bali yajib qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali panawajibika kuyakubali madhhabu hayo kwa makubaliano ya wanawavyuoni wote. Akasema fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhhab ya wema waliotangulia hayawi isipokuwa ni haki, la yakunu illa haqqa. Akasema fa in kana muwafiqan lahu batinan wa dhahiran, ikiwa mtu atawafikiana na madhhabi ya salaf ndani na nje, fa huwa bimanzilati almu'min alladhi huwa ala alhaqqi batinan wa dhahira, huyo atakuwa yupo katika daraja ya yule mu'mini ambaye amewafikiana na haki batinan wa dhahira. Wa in kana muwafiqan fi adh-dhahir, wa in kana muwafiqan fi adh-dhahir faqat duna al-batin fa huwa bimanzilati al-munafiq. Anasema ikiwa atakuwa amewafikiana nayo madhhab ya salaf kidhahir peke yake pasi na undani, yani nje akawa anadhihirisha madhhab ya salaf lakini ndani akawa yuko kinyume, basi atakuwa yupo katika daraja la almunafiq. Anasema fanaqbalu minhu alaniyatuhu, fanaqbalu minhu alaniyatahu, sisi tutamkubalia ule unje wake, au fanukbalu minhu alaniyatuhu, patakubaliwa ule unje wake. Watuwakkalu sariratuhu ila Allah, na pategemezwa undani wake kwa Allah subhanahu. Fa inna lam nu'mar an nantakib an qulubi nnas, kwa sababu sisi hatujaamrishwa kufunua yale ambayo yamo ndani ya nyoyo za watu, wala nashuqu butunahum, wala hatutilii mashaka ule undani wao. Bal min alamati ahli albid'a, bali katika alama za watu wa bid'a ni karahatul intisab ila salaf, kuchukia kujinasibisha na usalaf. Wa dhakara dhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja jambo hilo katika Majmu' al-Fatawa akasema anna shi'ara ahli al-bid'a huwa tarku intihali as-salaf as-salih, hakika katika alama za watu wa bid'a ni kule kuacha jambo la kujinasibisha na wema waliotangulia. Kwa tunamwambia Faridi kusema kwamba mimi ni Muislamu pasi na kujinasibisha na wema waliotangulia, basi hiyo ni katika alama ya watu wa bid'a. Kwa hiyo Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah anaonekana wazi kwamba yeye ameshikamana na njia ya bid'a, na ndio maana anachukia watu kujinasibu na as-salaf. Kwa hutomkuta mtu yoyote katika watu wa bid'a isipokuwa anachukia kujinasibu na njia ya salaf kama alivyokuwa Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah. Bali yakulu Sheikh al-Islam fi dar' at-ta'arud, ay dar' at-ta'arud al-aqli ma'a an-naql. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Dar'u at-Ta'arud anasema Fa kullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya an-nabawiyyah ash-shar'iyyah al-ilahiyyah fa innahu la budda an yadhill wa yatanaqad wa yabqa fi al-jahl al-murakkab au al-basit. Anasema fa kullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya, kila yule ambaye atakayepinga njia ya salafia an-nabawiyya, njia ya kiutume, ash-shar'iyya ya kisheria, al-ilahiyya, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu la budda an yadhil, lazima mtu huyu atapotea kama alivyopotea bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iya. Ikiwa mtu atapinga jambo hilo, atapinga njia hii, basi lazima atapotea. Sio kupotea tu, wayatanaqad, na atakuwa anajigonga gonga, atakuwa hana kauli yenye kunyoka. Leo anaweza yuko na maikhwani, kesho sijui yuko na mapote gani, kesho kutwa mwisho atakuwa pamoja na mashia, kesho kutwa atakuwa yuko pamoja na nani. Lazima atakuwa na tanaqud. Wayabqa fil jahli almurakkab au albasit, na atakuwa ni mwenye kubakia katika ujinga uliopandamana au ujinga uliokuwa mdogo. Na haya tunayashuhudia kwa Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyya. Maneno yanayozungumza yule mtu ambaye amesoma katika njia Ahlus-Sunna wal Jamaa akapata misingi katika marhala hata ibtidaia tu, basi hawezi kuyasema maneno mfano maneno ambayo anayasema Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyya. Naona tumerifusha maneno. Walio naqifu huna. Wafaqa Allahu al-jami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.